Najua upo tayari kabisa kuangalia Zulia Jekundu na Mkamiti Kibayasi. Basi twende pamoja mpaka pale nitakapokuambia wikendi poa. Lakini nina mengi niliyokuandalia hivi sasa, na hizi ni dondoo za Zulia Jekundu na VOA Swahili. Ben Affleck na Jennifer Garner washerekea uhuru wa Marekani pamoja. Kampuni ya Apple yazungumza na Jay Z kununua mtandao wa muziki wa Tidal. Kendall Jenner amenunua nyumba yenye thamani ya dola milioni 6.5. Idris Elba ni mmoja kati ya sura mpya zilizoalikwa kwenye Academy. Scarlett Johansson ni mwigizaji anayelipwa kitita cha juu ni dola bilioni 3.3. Megan Fox na Brian Austin wasitisha talaka ya ndoa yao. Ben Affleck na Jennifer Garner walitumia muda wao pamoja kwenye, kama unavyojua, sherehe za 4th of July za kusherehekea uhuru wa Marekani zinazoadhimishwa Julai 4 ya kila mwaka. Kwa mujibu wa mtandao wa people.com, wawili hao walionekana kwenye gwaride la 68 la maadhimisho ya uhuru wakiwa na watoto wao huko Pacific Palisades kwenye mji wa LA, California. Lakini kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba licha ya wawili hao kuonekana hadharani wakiwa pamoja kama familia, lakini bado hawapo na furaha ya maisha ya kimapenzi kama mke na mume. Wawili hao walitangaza kutengana mwezi Juni mwaka jana baada ya kukaa kwenye ndoa kwa miaka 10. Lakini mpaka hivi sasa, licha ya kuwa na mtafaruku wa hapa na pale uliopo ndani ya mapenzi yao, hakuna aliyeandika talaka kwa mwenzie, huku wakidai kwamba licha ya tofauti walizonazo wote wanaweka maslahi ya watoto wao mbele. Ni jambo la kufurahisha. Kampuni ya Apple ipo kwenye mazungumzo ya kununua mtandao wa huduma za muziki kwa njia ya streaming Tidal inayomilikiwa na mwanamuziki maarufu Jay Z. Mpaka sasa hakuna taarifa za kina juu ya hilo, lakini kile kinachojulikana ni kwamba Jay Z alinunua kampuni hiyo ya Tidal mwaka jana kwa dola milioni 56, lakini haijulikani kampuni hiyo itakuwa na thamani ya dola ngapi wakati huu. Pia kumekuwepo na uvumi kwamba Apple inataka kuimarisha uhusiano wake na macelebrity kadhaa walio juu ambao wametoa albamu zao hivi karibuni kupitia Tidal pekee. Kwa mfano, Kanye West alipotoa albamu yake ya karibuni ya The Life of Pablo, kampuni ya Tidal ilikuwa ndiyo pekee yenye albamu hiyo kwa zaidi ya wiki 6. Hali kadhalika albamu ya Lemonade ya Beyonce pia ilitolewa na Tidal kabla ya kuweza kusambazwa kwingineko kama vile Spotify. Kama nyimbo au mambo yakiendelea murwa, basi Jay Z anatarajia kupata kitita cha nguvu kupitia kampuni yake ya Tidal. Tom Cruise anagonga miaka 54. Malia Obama anagonga miaka 18. Kevin Hart anagonga miaka 37. Sylvester Stallone anagonga miaka 70. Jaden Smith anagonga miaka 18. Tom Hanks anagonga miaka 60. Kendall Jenner mwenye umri wa miaka 20 amenunua nyumba yenye thamani ya dola milioni 6.5. Kwa mujibu wa ripoti za TMZ, nyumba hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Emily pamoja na John. Ni nyumba ya kifahari yenye kilomita za mraba 4800 na ina vyumba 6 na vyoo 5. Awali nyumba ilikwenda kwenye orodha ya soko kwa bei ya dola milioni 6.95 na kushuka hadi kiwango hicho alichofanikiwa mwanamitindo huyo kukimudu. Ripoti zaidi zinaeleza kwamba nyumba hiyo ilijengwa mwaka 1958. Hii ni nyumba ya pili ya Kendall, lakini ni ya kwanza kwa kuwa hajaweka jina la mtu mwingine. Awali alinunua nyumba ndogo tu ya vyumba viwili mwaka 2014 kwa gharama ya dola milioni 1.39. Bila shaka mtazamaji, bado unakumbuka vyema lile sakata la tuzo za Oscar mwanzoni mwa mwaka huu lililokwenda kwa jina la Oscar So White. Basi inaonekana kwamba Academy inaongeza wajumbe wapya Katika kuweza kuweka mambo sawa yaliyokuwa yakizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Wanachama 683 walialikwa kwenye Academy katika kile kinachozungumziwa kwamba ni wengi mno, akiwemo Idris Elba ambaye alikuwa mmoja wa waigizaji aliyedhaniwa angeweza kuteuliwa kwenye tuzo za Oscar kwa umahiri aliyouonyesha katika filamu ya Beasts of No Nation, lakini hilo halikutokea. Michael Bakari Jordan pia alialikwa kujiunga na timu hiyo. Filamu aliyoigiza ya Creed haikuteuliwa kwenye tuzo za Oscar. Vilevile inaelezwa kwamba kama waalikwa wote wapya wakikubali ujumbe wa Academy, basi muundo wa timu utakuwa asilimia 27 wanawake na asilimia 11 watu weusi. Baadhi ya watu wengine walioalikwa kujiunga huko ni pamoja na America Ferrera, Anthony Anderson, Eva Mendes, Chadwick Boseman, Regina King na John Boyega. Kama John Boyega atakubali kujiunga, basi atakuwa mjumbe mdogo kuliko wote. Yeye ana umri wa miaka 24.
I expressly remember saying that I was out.
I know, but they think you're in. The smarter play is if we split up.
You know what happens when people split up, Bob? Somebody dies.
I got a plan. It might get us both killed, but if it works, it'll be a totally boss story. Cool?
No. No, it's not cool.
Cool.
No, I said it's not cool.
Oh, say does that star-spangled banner yet wave?
They're coming back.
Of the free
What goes up must come down.
Dory, it's the middle of the night.
Dad, Dory's sleep swimming. She's talking in her sleep.
Dory says a lot of things in her sleep, okay?
Hand me the ratchet wrench. I can fix it.
But Dad, what if she starts sleep swimming again?
I'm sure this was a one-time thing. So can we just all go back to... Dory?
Dory!
Dory!
I remembered something. That's not possible, is it? Okay, is it like a picture in your head and then you think I've seen this before? I just used the word before, which means I'm remembering something. What was I talking about?
Somewhere.
My family! They're out there somewhere. I have to find them. I remembered something important.
Something important? What?
Something about a clam or...
No.
No, an oyster.
No.
Hello. Hii ni VOA
VOA habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari, ripoti mpya,
Jambo muhimu zaidi,
uchambuzi wa kina. Angalia, soma na sikiliza. TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
Scarlett Johansson ametajwa kama mwigizaji wa kike anayelipwa kitita kinono mno huku sinema zake zikiingiza dola bilioni 3.3 katika mauzo ya kitita. Bibi huyo mwenye umri wa miaka 31 kwa hakika ana kipaji cha kurembesha vipengele anavyoigiza na kupelekea mafanikio makubwa katika filamu zake. Lakini hata hivyo, mwigizaji Harrison Ford bado anashika nafasi ya juu kwa malipo akipata kitita cha dola bilioni 4.8. Hivyo basi Scarlett yupo kwenye nafasi nzuri kifedha, lakini bado ana kazi ya ziada kuweza kufikia kitita anachotengeneza Ford. Hata hivyo, Scarlett hana mpango wowote wa kuacha fani hii ya uigizaji wa filamu kwa wakati huu. Megan Fox na Brian Austin Green wamerudiana. Kama unakumbuka vyema, basi wawili hao walikuwa kwenye matatizo ya kifamilia, kimapenzi yaliyopelekea Megan mwenyewe mwenye umri wa miaka 30 kuandika talaka hapo Agosti mwaka jana, baada ya wawili hao kwa kuwa kwenye ndoa yao ya miaka 5 na kujaliwa kupata watoto wao wawili, na hivi sasa bibie anatarajia kupata mtoto wa tatu. Lakini kwa miezi kadha wa kadha iliyopita kumekuwepo na uvumi wa hapa na pale kwamba wawili hao kwa sasa wanatafuta suluhisho la ndoa yao. Mtu wa karibu na familia aliliambia jarida la US Magazine kwamba wawili hao wanajaribu kufufua penzi lao. Hivi sasa wamejikita katika kujiimarisha na kuimarisha familia yao, na hivi majuzi tu walihamia pamoja huko Malibu na wamekuwa wakitembelea shule kadha wa kadha kwa ajili ya kuandikisha watoto wao. Mambo yanaonekana kuchukua mkondo mpya, mkondo mwingine usioweza kuelezeka. Ni makasheshe juu ya makasheshe alionayo rapa Iggy Azalea, ambapo inaelezewa kuwa sababu iliyochangia yeye kusitisha uhusiano wake wa kimapenzi na Nicki. Bibi huyu aliwaambia mashabiki kwamba ameachana na Nicki kwa sababu alikwenda na mwanamke mwingine ndani ya nyumba wanayoishi yeye na Iggy. Na haya yote alijulikanaje? Iggy anasema ni baada ya yeye kuwa ametoka amekwenda mahala fulani, na aliporudi katika uchunguzi wake wa kuangalia picha zile ambazo zinarekodiwa za usalama na security, ndipo alipowafumania wawili hao akiona kwamba amemwingiza mwanamke ndani ya nyumba, na anadai kwamba hili si tukio la kwanza, alishawahi kufanya hivyo kabla na walizungumza, lakini anaona mambo hayabadiliki, ni makosa juu ya makosa, hivyo ameshindwa kuvumilia. Hotuba ya Jesse Williams aliyoitoa kwenye tuzo za BET imegonga vichwa vingi vya habari, na hivi sasa mkubwa wake kwenye Grey's Anatomy ameingilia kati. Shonda Rhimes, mbunifu wa show, ametweet kwamba hauhitaji utiaji saini. Kampuni hiyo tayari imeshapata saini takriban 6,500. Kampeni hiyo inasema hotuba ya Williams ni ya kibaguzi na kwamba kama mtu mweupe angetoa hotuba hiyo kuhusu watu weusi angefukuzwa kazi. Kama kawaida, mtazamaji, ninakuletea masuala ya fasheni kwa macelebrity ndani ya Zulia Jekundu na VOA Swahili. Huyo unayemuona ni Johnny Depp akitoka kwenye mgahawa mmoja wa Kitaliano huko Hollywood, California. Kama uonavyo mwenyewe, pamba hizo, sina la kuelezea zaidi. Kiukweli amependeza, anaonekana mwenye afya njema na furaha vile vile. Mtazamaji, nini maoni yako kuhusu tofauti zilizojitokeza ndani ya Oscar? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu kama inavyoonekana katika luninga. Shukrani sana mtazamaji kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Kwa mara nyingine tena ninakushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nami katika Zulia Jekundu. Tukutane tena wiki ijayo, lakini kwa hivi sasa ninakutakia weekend tulivu, poa, nikisema kwa heri.